Hiyo kilio yenye amelia imetosa na imeisha.
Imefika mwisho. Haleluya.
Na sasa hivi
Amen.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
mahali amefika, so naweza liika aje? Mahali amefika sasa ni masuli yanaanza kutililika tu. Unaona vile mvua inanyesha.
Yeah.
So sasa hiyo mafanikio yake inanyesha kama mvua. Nimekwambia hiyo ndio surprise.
Hata siamini.
Na Hata uamini
Wacha nikufungie.
Siamini. Hata sijui nifanye nini.
mimi. So that's hiyo ndio maana nilikuwa nataka tufike hapa nikuje nikwambie. Na vile tulikuwa tumekaribia sikuwa nataka kukwambia. So tumesonga songa, tumewaidia mpaka kwa nyumba yenyewe.
Wa fire.
Na ukisogea hivi, ukiangalia hii nyumba ni nyumba kubwa sana. Hebu si kama mnamulika mnaiona.
Niko sawa ama naota? Niko sawa.
Amka, amka, amka kwanza, mwambie amke kwanza.
Hii ni reality.
Mwamka, mwambie amke jameni.
Niko sawa.
Unaweza sogea hapa usiogope.
God is good.
God.
Ay, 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 ay.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Wa?
Ya hata mimi nimesema hiyo kitu vile amefurahia, hata mimi nimesikia nimejifurahia sana.
Ay, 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 ay.
Hiyo ndio kitu mzuri sana naweza furahia.
Guy.
Wa guys,
Mimi yani amefurahi
Wa?
usilie, usilie, usilie yake.
mpaka anataka kulia.
Aki,
Msichana
Usilie mama.
nini usilie.
wangu usilie.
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 Aki usilie. Guy.
Oh my God.
Wa? Hey.
Naangalia vitu ambazo mamaka anampitishia. So lazima nihakikishe nimempatia kitu moja kwa zile vitu ambazo alikuwa anafanya nini? Anang'ang'ania akiwa huko ng'ambo. So leo hii nimeleta kuonyesha nini? Guess.
Tukiangalia hii side unajua kuna vitu mingi. Mi naona mbuzi,
Mimi ni mingi Samba
Maybe shamba unajua
naona kuna
hata
inaweza kuwa ni shamba.
kashamba kako hivi, kuna ingine hapa naona kamefenziwa.
iko hapa, ng'ombe nini.
By the way, kuna hii shamba imefenziwa hapa.
Okay, so msianze kusema kuna kasamba kamefisiwa. So sasa hivi nimekuleta kuonyesha nyumba.
Ai.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ni aje watu wangu wa nguvu mazee, ndio people hapa mazee, kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, najua mnajiuliza Brighton ako wapi? Leo alikuwa busy, kuna vitu fulani hapa hivi anashughulikia kidogo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tuko wazima. Niko na Afisa Gideon hapa hivi mkicheki hapa, na niko na daktari na Melan. So najua mnajiuliza like nini inaendelea, nini inafanyika. Leo daktari ametuambia like kuna good news, lakini siwezi guzia juu mwenyewe yuko hapa, na tuko na afisa na tuko na Melan. Unajua wengi walikuwa wanajiuliza Melan uko wapi? Melan like kunaendaje? Anasema mamako anakufanyia maneno sijui nini. Ukoje Melan? Uko fresh?
Poa sasa. Niko poa.
Afisa sijakugotea, si ndio?
Niko fresh, niko fresh. Unajua saa hii kuna ile furaha sababu kitu ya kwanza ukiimagine ile venye tumezunguka mpaka daktari atakuja akatuambia leo nataka mjipange, kuna pahali nawapeleka, kuna mazuri.
Bana ukisikia mambo mzuri. Kwa hivyo sasa.
Alafu apart from hiyo mazuri akatuambia to make sure Melan ako, na hata kama mamake hatakuwa apigiwe simu pia akuwe.
Aya, ilikuwa inafaa kuwa yako hapa.
Na ndio maana tuko hapa.
By the way, mamako ako wapi?
Nilimwacha akiprepare na kama.
Anakuja. Sasa daktari, mambo vipi?
Niko fileze
Unajua tukikuona bana tunaona ni kama yenyewe tumeona leo malaika ameshuka.
kweli. Okay, mi niko safi na leo hii nimeamua kuwaleta mpaka hii mahali, na vile nimewapigia simu ni surprise kubwa sana, ni mazuri juu nimewaambia kila mtu apatikana hapa, so sitaki kupoteza muda, so nataka kuwapeleka kwa hiyo surprise. Nyinyi wenyewe mjionee surprise gani nimewaletea hapa. Kwa
Si at least unaweza tuguzia.
Bwana mafana nataka kujua daktari lako na
Unajua saa hii tuko na mambo mob. Unaweza tuguzia ama kuna
hata leo naona kama msichana wangu hapa ako na furaha sana.
Sana kuna furaha.
lakini
Ako na furaha.
Melan leo for the first time.
amekaa bila kusmile.
For the very first time leo nimeona Melan akichangamuka.
Smile ya kwanza niliona tukiwa airport. Kutoka hapo mambo ikadhoka, ikaharibika.
Guys.
Smile ilipoteleanga tu huko.
Okay, msijali. So hii furaha najua nilimwambia kuna wakati sahii atakuwa na huzuni, lakini kuna wakati itafika akuwa na furaha.
Kweli kabisa.
So furaha yake ndio imeanza kuonekana. Najua furaha imeanza kuonekana, bado sijamfikiza mahali atakuwa na furaha kabisa.
So mami usijali, mambo yako yameenda kuwa mazuri. So sasa hivi ndio hiyo milango nisema inafunguliwa. So milango yako imeanza kufunguliwa.
Amen.
Nashukuru.
So sasa hivi sitaki nipoteze muda. Vile mmesema nianze kutaja ni furaha gani naenda kuonyesha. Sikuwa nimepanga hivyo. Na sasa hivi tunataka tuelekee tu nyinyi tukienda. Wenyewe tukifika karibu nitawaambia, so hii ndio surprise.
Sasa basi.
Uzuri kitu yenye najua ni moja. Hauwezi tutoa all the way kutoka kwenye tumekuwa tukafanya nini, kuna shughuli kila mtu alikuwa nazo, mpaka hata Brighton mwenyewe kuna venye amekuwa old but akakuja.
By the way alikuwa kwa hapa ni ile tu alienda kushughulikia kitu fulani hapa.
Yeah.
Mwenyewe hata
So kitu yenye niko 100% huwezi kuwa umetuleta huku tukuje kututoke huku tukiwa tumekasirika. So natumaini mazuri iko sababu ukiona huyu anasema na huenda huyu kuna huenda amepewa
Unajua sometimes
ama daktari mshaongea na yeye.
kasiri. Kuna venye huyu Melan ako na kafuraha fulani, huenda anaweza kuwa na kasiri.
Hapana,
Melan,
Ama umempea
sijapewa
wewe waambie kama nimekuambia kitu yoyote.
kaindi.
hajaniambia.
Eh?
So hiyo ni surprise.
Hajaniambia.
Na nyinyi wenyewe mnajua hakuna mtu naweza ambia hata kama ni Brighton. Lazima hiyo surprise nikiwa nimefika huko.
Hebu director, hebu angalia huyu ni venye anatabasamu. Mi kitu yenye inanibamba na huyu dem.
Na Gidi.
By the wacha tuongee ukweli. Time ya mwisho wakati huyu dem alikuwa na furaha ni time yenye tulikuwa airport. Kama kuna mafans wamekuwa wakifuatilia huyu mrembo since mali yake ikuje isemekane imepotea, boy wake ameanza
Ama daktari umefanya maneno, unajua nilisikia kidogo. Nilisikia kidogo mafana akiuliza Gidi ashapata bibi ama kunaendaje? Inaweza kuwa ni furaha na wataki tu
Najua na hiyo acha na hiyo niseme, na hiyo ni kitu mzuri sana.
Hakuna.
Kaa huyu kijana wangu atapata pipi kutoka
Kutoka hapa. Na ni jeshi karau. Hey!
hii nayo itakuwa vizuri.
Kabisa kabisa.
Sina na ukiangalia kwa kusema kweli, ukiangalia wawili tu ukisonga kando hawa watu
Director, leo hata pia mimi acha niitane director. Kuja tu mwenyewe tupe picha safi kilia yenyewe inaonyesha akiwa pamoja.
angalia tu.
Angalia tu mwenyewe ni jeshi karau.
Mi sina la kusema.
Na lakini hiyo isipotezee muda.
Thank you, very important.
Unajua
Acha tukisonga tu mkiongea.
tusipotezee time daktari pia juu ako na kazi mingi za kufanya jameni.
Yeah. Lakini
So daktari ulisema hii side ama nisiongelee hapo.
sasa huku ni wapi by the way? Unajua tuko maeneo fulani hivi hapa ndio unasikianga tuko maeneo fulani hivi smart sana.
Usitaki kujua tuko maeneo
Sababu nikaa si ushago, ni kwa sababu ukiangalia huko kuna
Daktari.
na watu watauliza kivipi leo tumeacha gari na hii barabara inapitika.
manyumba smart.
So hii ni surprise yangu.
Na ni wewe umedirect kutoka huko mpaka hapa.
Nimeamua tu waache gari hapa tutembee miguu kidogo.
Na daktari, unajua mimi nakuanga na
Na
Pia zoezi muhimu, zoezi muhimu.
swali moja. Unajua afisa sometime akitrack, wanga tunapotea. Na mbona ukitrack hii tracking yako, mbona hatujaipotea jameni?
jamani, najua truck yangu sio kama ya maskari. Na we mwenyewe unaelewa. Si unasikia hata Jesse mwenyewe.
Mi mwenyewe nasikia ama swali yangu ni ujinga yenye nimeuliza. Unajua afisa akitrack sometimes tunaweza ingilia hapa tupate ni hapa
Unajua?
Unajua, okay, unajua acha nikwambie, unaona kama wacha tuingilie sasa story na jeshi kidogo.
tuliacha.
Kuna time unasikianga kuna pahali kulikuwa na magaidi, bomu ikaenda ikaachiliwa. So unapatanga ni hii area, so ikiachiliwa hapa kama walikuwa wamejificha huku watapatikana wote. Unaona? Alafu sasa daktari yeye kuna venye anafanyanga kazi kivyake.
Daktari hii yake nani?
So unaona?
Hii yake nayo ni hatari.
So unajua
So hatuwezi ingilia hiyo kazi yake.
wewe unajua unataka kunielekeza kama maskari.
Mimi unajua nimeuliza tu.
Na mimi mwenyewe mimi ni kuangalia kitu nikiwa so hiyo kitu nimeangalia ni huko.
Juu wewe unajua unatuambianga.
Najua na askari yeye ameangalia amepelekwa huko na lazima akifika huko lazima afanye nini? Aende kusearch kwanza. So mimi already nimeshaonyeshwa ni na mahali mimi naenda najua ni huko. So sio mambo ile ya kubatiza. So mimi mahali nawapeleka nimeshajua ni huko na huko ndio nimetelekeliwa na mapapu. So siwezi wapeleka huko tena tumepotea.
Okay, basi acha tukufuate nyuma jamani.
Furaha iliyoje, furaha iliyoje.
Unajua kutoka Nairobi hadi hapa tumefika, baada ya daktari ndo amekuwa kitu direct.
Lakini
Akatuambia tumefika pale, akatuambia tusimamishe gari pale iko safe na tuendelee na kazi. Na sisi tu akina nani tuseme tu sijui tuachie kazi kwa barabara jamani, na hii ndio kazi yetu. Wadau,
Ndio hiyo sasa.
leo tuko na furaha at least, hata nyinyi wenyewe mnaona tuko na furaha.
Tuko tu.
Lakini unajua kitu imenisangaza leo, nasikia mkisema huyu msichana wangu Siku alikuwa na furaha ni ile siku alikuwa airport.
Mm. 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 By the kutoka hiyo time.
Hiyo nayo ni ukweli.
Na leo hii amekuwa na furaha.
Hiyo furaha imerudi. Na tujui siri ni nini.
Najua ile siku alikuwa airport alikuwa na furaha juu amefika Kenya na alikuwa anajua atafanya nini? Ile mazuri yake amefanya ataiona. So kutoka huko mambo ikamwendea nini?
Mrama.
So hiyo siku wewe hata kama ingekuwa ni wewe ungekuwa na furaha.
Ai, hiyo furaha ingetoka wapi jameni?
So that's why hii siku zote umeona akiwa hivyo, yeye najua nimejiuliza, mimi nimetoka all the way kutoka hapa Kenya kusafiri mpaka huko, nimeenda nimefanya kazi, nimetuma pesa.
Kwani daktari, Melan anajua mali tunaenda ama kunaendaje? Unajua hizi njia ziko hapa mingi.
Mimi nafuata tu, sijui hata.
Ama daktari mlifika huku kitambo kidogo ama kunaendaje?
Kuna venye naona nikaa kuna ka secret kako pahali.
So sasa hapo sasa
Amna.
Lakini daktari si mfiche, daktari hajui kuficha kitu, mimi na yeye naweza.
sikia niwaambie. Sasa hapo acha niwaambie kweli, ni kama mnataka kuniingilia kazi yangu.
Hapana, hatuwezi kuingilia daktari. Kama tumekosea, pole jameni.
Hatuja kuingilia.
So huyu hakuna kitu tumepatana na yeye. So acha niulize, kati ya nyinyi na yeye nani tumepatana mtu wa kwanza?
Ni mimi umepatana naye mtu wa kwanza.
Sasa kama mtu wa kwanza ni wewe ndio nimepatana na wewe, si wewe ndiye ningekuwa nimekwambia?
Kweli, guys.
By the way, sababu huyu tumemchukua kwa barabara.
Nachukua kwa barabara.
Lakini ako na furaha.
So hakuna kitu furaha tu nimemwambia, ni vile nimesema akuwe na furaha leo, kuna mazuri kwake. Na hata kama nyinyi mkiona hiyo mazuri, kwa mtakuwa mmekasirika.
Hapana.
Jameni, kazi yetu ni kuhakikisha kila kitu inarudi kwenye
Itakuwa hata pia si kwetu itakuwa furaha sababu yeah.
na niko sure pia kwa mafan like watakuwa na furaha ile kabisa.
So that's why unaona yeye anafurahia.
Sawa basi daktari, tusikupoteze wakati.
So hata sasa mkiendelea kusema hivyo, hata yeye atashtuka, kwani kitu fulani kameingilia nini? Mwanze mmepata me suka nyuma tu na So aka kafuraha kanayo, acha kuwa na aka kafuraha. Na aka kafuraha ambayo nilikuwa nimemwahidi, sasa siku yake imefika.
Imefika.
Emi, tuende tu.
So daktari, niulize swali moja na hata sijui kama itakuwa ya uzushi. So saa hii venye umesema ulimwahidi furaha, kumaanisha sasa kutoka saa hii kilio imemtoka, hata kuwa na huzuni tena.
Vile nilikuwa nimemaanisha akianza kuona furaha tu hivi. Sasa mbona uone furaha tena ukuja kurudi kwa kilio? Hiyo kilio yenye amelia imetosa na imeisha.
Imefika mwisho. Haleluya.
Na sasa hivi
Amen.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
mahali amefika, so naweza liika aje? Mahali amefika sasa ni masuli yanaanza kutililika tu. Unaona vile mvua inanyesha.
Yeah.
So sasa hiyo mafanikio yake inanyesha kama mvua.
Yeah.
So I think mnanisika ile kitu namaanisha.
Yeah, yeah.
Kweli kabisa.
Tunashikanisha.
Melan, unasema aje mami?
Mi nimefurahi tu.
Hiyo furaha yako ni ya nini? Sikujaribu tu kutukuzia simama tu kidogo hapa hivi nikuulize tu swali moja. Hii furaha sijaribu tu kutukuzia tu sisi. Like
Okay, sijajua bado, but I trust the process. Yeah.
Alright, si hatuna kitu kingine ya kusema lakini manze
Tumepewa siri. Umetupea siri kwa nini saa hii amefurahia?
Wallahi sijui.
ama mzee amerudi.
Mm-mm.
Ni mzee atakirudi hawezi kufurahia juu mama amekufanyia ni Mungu anajua.
Si ndio?
Daktari, pole kwa kusimamisha. Ni ile tu na
Unajua mimi nashangaa kitu moja kwenu. Actually nimejaribu kuwaweka hapa vizuri kwa ya kwamba hakuna kitu yoyote mtu yoyote anajua. Na nyinyi wenyewe naona mkisongeza, najua hata mkiongea, hata mkisemezana kwa nini, najua mimi najua. Na nimesha fanya nini? Sikia kitu mnaongea. Huyu msichana wangu hakuna kitu yoyote nimemwambia. So furaha iliyoko yeye ni amesikia leo kuna mazuri.
Anaamini daktari pia.
Na already
Na yenyewe ashaanza kupendeza jamani. Hata sikuwa nimeona, sikuwa nimenotice jameni.
Kutabasamu si, kwa nini unasikia nikisema huyu demu mara ya mwisho niliona akifurahia akiwa airport?
Daktari, by the way, guys, sijui kama mmenotice pia nyinyi kama mimi. Angalieni tu mwenyewe, angalieni wenyewe by the way. Angalieni tu.
Mpaka
Styles zimeanza kubadilika sasa, jameni.
wacha Mungu aitwe Mungu.
But hiyo si tunashukuru Mwenyezi Mungu, unajua tukiona furaha yake ndio furaha yetu pia.
Koja, koja, koja.
na actually hii furaha yake sasa hivi naweza ifijua niseme, lakini kabla sijaisema songe songa kidogo.
Alright.
By the way, my fans, are you ready?
For the surprise.
Sababu daktari ameamua kusema hii surprise anaweza ifichua.
Guys, by the hebu commentini hapo chini mnafikiria nini by the way.
My fans, are you ready?
Hebu comment hapo chini ni nini mnafikiria kuhusu daktari, ni surprise gani anaenda kusurprise nayo leo?
Sababu yeah.
Eh?
Sababu actually ashasema kuna surprise.
Si ata anaenda kusurprise nayo, anaenda kupeana kwenye mwenyewe ama anaenda kufanya mambo yake kuhusiana na mwenyewe. Ni gani? Hebu comment hapo chini kitu nafikiria at least. Pia sisi tunajua, pia sisi tuko kama nyinyi. Pia sisi tunafikiria kama nyinyi.
Yeah.
Eh?
Surprise ni nini? Unajua kuna watu wengine wanasema ng'ombe, mbuzi.
By the way, surprise inaweza kuwa hata hizi ni mbuzi, ng'ombe, sijui kama mnaziona.
Kuna mbuzi tunaona huko, hatujaiona hizi mbuzi, kuna ng'ombe kwa hii side.
Naona kama hii kandama kadogo hapa kako, kuna mbuzi hapa.
Mbuzi hapa, yeah.
So, msichana wangu, uko ready nikwambie surprise?
Karibisha mic huku bwana.
Niko ready.
Kabisa.
Mm.
Okay, so vile nimewaahidi hivi kuna surprise nawaambia.
Mhm.
Na kwa hiyo surprise tumekaribia. Sitaki niwaambie ni nini, lakini tumekaribia huko.
Okay.
Na by the way, vile ulikuwa umenipatia kazi yako, na hiyo kazi kwa rahisi hivyo vile mmefikiria, na ni kazi ilikuwa ngumu.
Mhm.
Sijui kuna mahali tulienda kwa ule mganga, ulikuwa tukienda kwake huko kambani, wakakuja wakatoroka mahali fulani hapa Nairobi, karibu hapa na Nairobi. Tukakuja tukapigana na mambo ngumu, mamaka alikuwa anahusika kwa hiyo mambo, lakini mimi mwenyewe nilikuja nikamaliza hiyo mambo. Leo hii ni kutoka huko nilienda kutoka nikasema huyu msichana wangu ameteseka, naangalia vitu ambazo mamaka anampitishia.
Mhm.
So lazima nihakikishe nimempatia kitu moja kwa zile vitu ambazo alikuwa anafanya nini, anang'ang'ania akiwa huko ng'ambo. So leo hii nimeleta kuonyesha nini?
Mhm.
Guess.
Tukiangalia hii side unajua kuna vitu mingi. Mi naona mbuzi,
Ni mingi, eh?
Maybe shamba
Samba hata iko
naona kuna
inaweza kuwa ni shamba.
hapa, ng'ombe nini.
kashamba kako hii, kuna ingine hapa naona kamefenziwa.
By the way, kuna hii shamba imefenziwa hapa.
Okay, so msianze kusema kuna kasamba kamefisiwa. So sasa hivi nimekuleta kuonyesha nyumba.
Ai.
Oh my God.
Finally.
Oh my God.
God is good.
Ay, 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 ay.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Wa?
Ya hata mimi nimesema hiyo kitu vile amefurahia, hata mimi nimesikia nimejifurahia sana.
Ay, ay,
Hiyo
Eh?
ay, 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 ay.
ndio kitu mzuri sana naweza furahia.
Guy.
Eh?
Wa guys,
Mami, yani amefurahi
Wa?
usilie, usilie, usilie yake.
mpaka anataka kulia.
Aki,
Msichana
Usilie mami.
nini usilie.
wangu usilie.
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 Aki usilie.
Eh?
Guy.
Mm?
Oh my God.
Wa?
Mm?
Hey.
Hey, hata at least nimefika karibu ndio nimwambie.
Nyumba.
That's why sikuwa nataka kusema kutoka kwa mahali mlikuwa mnataka niseme.
Yo, furaha iliyoje jameni.
Aki usilie.
Eh?
Aki usilie.
Furaha iliyoje jameni, for the first time umeona mtu ana hug daktari.
Wa, wa.
Hey, jameni, furaha iliyoje.
Wa, wa,
Msichana wangu
Asante.
wa, wa.
usilie. Sawa?
Hey.
Wa.
Hiyo ni kidogo mami, kila kitu utapata.
Mimi hata sina kitu ya kuongea
Ah,
Sawa?
jameni. Wacha tu niachie mafan tu mcomment
wacha Mungu aitwe Mungu.
Kila kitu utapata
Wacha
hapo chini.
mami.
Mungu aitwe Mungu bro.
Eh? Unaona mtoto niliwaambia hii furaha atapata. Na kila kitu yake sasa, mami.
Wa? Hajua hata tunapaswa kupigia ni Brighton tumwambie nyumba imepatikana bwana.
Hiyo kilio umepata sasa hivi imeisha.
I wish ningekuwa na, uko na simu yako? But acha tufike kwenye nyumba yenyewe ndio tumpigie ama.
Tunapaswa kupigia Shinga tumwambie ile kitu yenye daktari alikuwa hataki kutuambia akisema ako na surprise.
Pia lakini leo ametu nini nyumba. Lazima tutampigia simu.
Finally.
Lazima tutapigia simu, tupigie Mama Melan, tupigie
Msema
Sababu unajua Mama Melan yeye anajua kuna surprise.
lakini nikuulize, si ulikuwa umesema mamako anakuja?
Eh, anakuja.
So yuko njiani.
Eh.
So hata kama atakuja, mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu na already nimesha kuonyesha nyumba.
Mhm.
So by the way, siwezi waambia kama ndio hii ama ndio hii ama ndio hii. Na by the way tumekaribia. Na vile nimeona vile unafurahia, ama niache kusema nyumba?
Hapa.
Eh? By the way, nyumba yako ulikuwa umesema inaendelea kujengwa, si ndio?
Yeah.
Na uko ready niseme ama tufike huko karibu?
Wa?
By the way, vile nimeona umefurahia mpaka umeanza kulia, mpaka najua nimeanza kufanya nini? Kushinda jinsi ya kuonyesha hiyo nyumba.
Na daktari, mimi niko na swali jameni. Juu si huko hatujulikani, Melan mwenyewe hajulikani.
Tuwezi fika pale hivyo, maybe mavijana ama watu wanakaa hapo ama watu like wako hapo. Ni nyumba inakalishwa iko na watu ndani ama?
By the way, hii nyumba sasa hivi vile tu nimewaambia ni nyumba yenye inaendelea kujengwa, na vile tunaongea hivi na nyinyi mafundi wako ndani.
Sio kumaanisha huyu kijana bado ako na pesa.
My God.
Bado pesa iko bwana. So by the way, nyumba iko mbali na wacha nikue na wanasemanga proud. Mtu yani
Uko na furaha.
nyumba yenyewe kama
Hii nyumba yote hii.
God.
Gorofa, gorofa, gorofa.
Really?
hii ndio nyumba mami.
Guys, daktari, tuongoze tu tufike tu karibu na nyumba yenyewe.
Are you for real?
Tuongoze tufike tu kwenye nyumba yenyewe jameni.
Ni sasa mbona nidanganye? Hii nyumba yenyewe ndio hii sasa.
What?
We,
Ay, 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 ay.
Ndio hii msichana wangu.
Finally.
Sitaki nikudanganye.
Finally.
Mimi nimekuleta paka mahali.
Tupigie Brighton bwana.
mpigie simu.
Tupigie Brighton.
Daktari, wacha tu tupigie Brighton simu tumwambie yenyewe.
Mafans.
Juu najua kuna watu hapo
Mafans.
Mami.
hivyo waseme like mbona hajafika hapa leo.
Yeah.
Najua acha niwaambie kitu, tulia.
Na alikuwa kwa nini tukiambiwa kuna surprise. Ni vile alikuja akashikana but si tukakuwa tuko available.
Tulia.
Ndio na daktari
Tulia kwanza.
Sababu kesi ya huyu madam.
hatungekosa kuionyesha.
Ewe, naomba tu mtulie. Mami, msichana wangu.
Yes.
Pole sana kwa kukuita mami. Msichana wangu.
Ay, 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 ay.
Bado hujaamini kuwa hii nyumba ndiyo yako. Hiyo ndio nyumba mami umejenga na hiyo ndio nyumba yako sasa.
My God.
Manze.
Really?
For real.
Daktari, tuongoze tu tuingie kwenye nyumba walai.
Finally.
Tuongoze tu, tunaomba tu tafadhali.
Haya.
Tusije tuka
Najua sasa hivi nimewaambia na vile nimewaambia kuna mafundi wanaendelea kujenga huko, wanaendelea kumalizia nyumba.
Finally.
Na tukifika huko mimi niko na nyinyi. So sio kuna kitu ambayo inaweza watendekea ama kuwafanyikia.
Afisa.
Yes.
Yaani daktari anajua paka kuna hiyo mjengo bado inaendelea hadi saa hii. Kuna watu wenye wako ndani.
Inaendelea. Hai.
So imekuwa ikiendelea.
Hey. Yaani huyu jamaa hii time yote mnazungushana na yeye, yeye anajua tu nini yake inaendelea. Nyumba yake inaendelea, ndio maana hataki kuonyesha like anaona atailose.
Oh my
Lakini sasa naye daktari kwa hapa hakuna kitu yenye like hakuna kitu atatuficha sasa. We.
My God.
So na mkiangalia, unajua hapa ni ushago, mkiangalia sasa hivi hapa mahindi ndio hizi.
Washaanza kupanda mahindi jameni.
So nyumba yenyewe ndio hii. Angalia, na kwa hiyo nyumba mabati yenye ameweka nayo kwa fence ni mabati aina gani?
Ya pesa.
Hii inaitwa profile was.
Pesa katas.
Sijui mimi sijui vizuri mambo ya mabati, lakini nikiangalianga sometime naonanga hiyo nini sinajua hii normal hizi na kuna zingine zaidi.
Sidanganyane.
But hii mabati I guess moja ni kitu kama 1500 ama ni 2500. Moja peke yake. Eh? Kama sijakosea.
So gate yenyewe mimi kitu nakuja kuingilia ndio hii.
Eh.
So wewe mwenyewe ndio utakuja kuona kama hii gate iko mbaya au kuja kutengeneza.
Tunafungiwa nje jameni.
So wacha tuingie.
Eh? Tunafungiwa nje jameni. Daktari.
Gate iko wazi. So tunaweza ingia. So
Kama tumefungiwa nje. Inaweza kuwa amefunga mlango.
kweli amefunga.
Inaweza kuwa amefungia ndani. Guys, tumefungiwa nje. Sijui nini inaendelea.
Lakini hii ndio nyumba.
Tumefungiwa nje. Sasa sijui.
Ni kama aka kanyororo, lakini kuna mtu atafungua.
Unajua nashangaa ni akina nani hapa, wajui kama ni mwenye nyumba amekuja. Tumefungiwa nje afisa manze.
Eh?
Tumefungiwa nje.
Kumefungwa nje aje?
As in wamefungia ndani. Wajui kama mwenyewe ndiye amefika.
Hamjawahi kuja kwa mjengo bwana. Hamjawahi kuja kwa mjengo.
Hata kama nikuja kwa mjengo wamefunga na ndani.
By the way. Umefunga so unajua kumefungwa sababu ya kanjo.
Sasa daktari maybe ufanye mambo yako.
So
Ama by the way unaweza fikiria maybe ni juu hajui mwenyewe ni nani.
Unajua kanjo akikuja place kama hii lazima mkuje mpiwe nini sababu kuna paswa kuwa na nini ya hiyo ya construction somewhere.
na hawajajiweka, lakini kutafunguliwa, usijali.
Ajiweka so.
Guys, wacha tuache daktari afanye mambo yake.
Tunapaswa kupigia Brighton bwana.
Eh?
Tunapaswa.
Pigia simu mwambie kwanza tumefungiwa nje ya gate. Lakini daktari tunaomba daktari, inafunguliwa.
Lakini ndio inafunguliwa.
Guys, imefunguliwa.
Nikwambia itafunguliwa.
Vipi? Unaweza ingia ama
Haya, acha niwaongoze tu kuingia, msiogope. Haya, tuingieni.
ingia uone nyumba yako by the way.
Sikia tu gate uone nyumba jamani. We.
Sijui, yaani hata sijui like ndaanzia wapi, sijui nitaongea nini jamani.
Sijui nitasema nini.
Eh? Ama niweke hii simu hapa chini jamani. 18 million Kenyan shillings. Eh? Ama ilikuwa ni pesa ngapi?
Msanangu. So vile nimekuambia, hiyo ndio surprise.
Hata siamini.
Na Hata uamini
Wacha nikufungie.
Hata siamini. Hata sijui nifanye nini.
mimi. So that's hiyo ndio maana nilikuwa nataka tufike hapa nikuje nikwambie. Na vile tulikuwa tumekaribia, sikuwa nataka kukwambia. So tumesonga songa, tumewaidia mpaka kwa nyumba yenyewe. Na ukisogea hivi, ukiangalia hii nyumba ni nyumba kubwa sana.
Fire.
Hebu si kama mnaamulika mnaiona.
Niko sawa ama naota? Niko sawa.
Amka, amka, amka kwanza, mwambie amke kwanza.
Hii ni reality. Hii ni reality.
Mwamka, mwambie amke jameni.
Niko sawa.
Unaweza sogea hapa, usiogope. Sogea.
Mniamshe.
We, daktari, hii ni maajabu.
Niamsheni.
Hii ni maajabu.
So sijui kama mnaimulika hii nyumba vizuri, angalia.
Director, sijui kama nyumba inaonekana jameni. Eh? Daktari, mimi niko tuna swali moja. Acha nikaribie. Unaweza ingia ndani tu.
Hakuna mahali mtakatazwa kuingia. So ni vile nimewambia tu msonge tu muangalie kutoka hapa na hii nyumba vile iko.
Melan. Melan, nilikuwa na swali jameni. Hii hata hii si ni
Melan, alafu uangalie hivi kuna kuanga na misumari kwa mijengo.
hii ilikuwa ni parking ya gari ama hii ni nini?
Hii inaweza kuwa park hapa? Hapana. Haiwezi kuwa parking, but inaweza kuwa. Unajua sasa haijafanyiwa finishing ndio tuone venye itakuwa.
Daktari. Like.
Wa.
Eh?
So anyway, tunaweza hapa tu tukianza kuangalia. Na kama nyinyi mnataka tusunguke tuingilie huko, nyinyi mnaweza niambia.
Melan sijui kama alikuwa na plan ya nyumba yenyewe.
Na vile lakini mnaona vile Melon mwenyewe anataka kuingia kwa nyumba yake vile anataka.
Yako?
So by the way, mimi nimefanya my best, nimewaleta kwa hiyo nyumba na nyumba yenyewe ndio hii.
Jameni.
Na vile mnaangalia, si unaona mafundi bado wanaendelea kujenga.
Eh?
Vipi fundi? Uko salama? Naona mko kazi.
Unaje? Uko fresh? Unajua huyu? Eh? Haumjui?
Huyo hawezi mjua, so bwana yake akimuona yeye ndiye anaweza mjua.
Sasa huyu ndio mwenye hii nyumba. Huyu ndio mwenye hii nyumba. Huyu si ule mwenye ameajiri hapa, si mwenyewe. Mwenye nyumba ndio huyu hapa.
Lakini unajua huwezi mwambia sio mwenyewe na yeye ndio anamjua, yeye ndio anawalipa. So unajua hapo sasa unataka kumpatia confusion.
Alright. Sawa sawa jameni.
Baba wewe so unaweza endelea tu na kazi yako.
Lakini mwenye nyumba si amekuwa hapa jana?
By the way amekuwa hapa jana. Hatuwezi danganya. Na vile sasa hivi amekuwa na shughuli mingi, hatujakuwa na nafasi ya
But tutamleta bado. Daktari, siku naweza kumrudisha hapa?
tutakuja na yeye tu.
Hata kama inawezekana leo leo tu, kama inawezekana.
Hiyo nitabaka tu hiyo sasa ni kwanza kupangilia mambo ya kazi zangu. Si ndio?
Alright, acha nisifuatilie mambo ya daktari.
By the way, endelea kazi. So